Mheshimiwa Waziri Ndaki amenituma mkoani Arusha kwa sababu ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao uko mpakani na una shughuli nyingi sana sekta ya mifugo. Akasema nije nikutane na wadau hawa ili kuwasikiliza, kufahamu hasa kwamba wana maoni gani. Na niseme tu kwamba hili ni jambo ni sehemu ya kuanzia tu, lakini lengo la wizara ni kwenda karibia katika mikoa yote na kanda zote kupata maoni ya wadau, kuona kwamba tutaboreshaje, lakini pia wana changamoto zipi, kwa sababu changamoto zingine zinaweza zikawa fursa na changamoto zingine kwa kweli hazihitaji fedha, ni za maamuzi tu. Sasa pamoja na mambo mengine, yapo mambo ambayo nimeyapata hapa katika wadau waliokuja mkoani Arusha. Pamoja na mambo mengine, swala la kuona kwamba tunaangalia ubora wa mifugo yetu, wamesisitiza pia kwamba ni jambo la maana, na sisi kama wizara tulishajipanga kuona ni jinsi gani tutakuwa na mifugo bora na sio bora mifugo. Lakini pia katika minada yetu tumeona kwamba kuna haja ya kuona ni jinsi gani minada yote hata ile ya awali, primary markets, iweze kutumia pia mizani. Tunataka tuondokane na falsafa ya zamani kwamba mifugo inauzwa kwa kuangaliwa kwa macho. Tuna mazao makubwa matatu: maziwa, nyama na ngozi. Kwenye maziwa, maziwa yanayonyweka kwa siku Tanzania ni takriban lita milioni 8.3, lakini tunazozalisha kwa mwaka ni zaidi ya lita bilioni 3.01. Lakini unywaji wa maziwa bado uko chini, na ndio maana tunafanya kampeni nyingi sana, na hata Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa Kigamboni siku chache zilizopita amesisitiza kwamba tueleze kampeni hizo za unywaji wa maziwa. Wastani wa unywaji wa maziwa kwa mwaka kwa mujibu wa Shirika la Kilimo na Chakula Duniani, mtu wa kawaida anatakiwa anywe lita 200 kwa mwaka, lakini unywaji wa maziwa Tanzania umefika tu lita 54, ambayo bado ni kidogo sana. Kwa niendelee kutoa wito kwa Watanzania kwamba tunywe maziwa kwa ajili ya afya zetu, lakini vile vile tunywe maziwa kwa sababu inasaidia kujenga pia ubongo na itachachua au kushajihisha uwekezaji pia katika sekta ya maziwa. Na vile vile kwenye sekta ya nyama bado pia hatuli nyama vizuri, kwa sababu kwa mujibu wa Shirika la Chakula na Kilimo Duniani mtu wa kawaida anatakiwa ale kilo 50. Tanzania tumefikia kilo 15 tu, bado ni kidogo. Lakini la mwisho na la muhimu, wadau wa mkoa wa Arusha wamesisitiza, na kwa kweli ni vyema Watanzania tukafahamu hilo kwamba ni vyema Watanzania tuwe na utamaduni wa kupenda bidhaa zetu za Tanzania. Kwa kitaalamu inaitwa ethnocentrism, hiyo falsafa, badala ya geocentrism ya kupenda vitu vya nje. Tukipenda bidhaa zetu za ndani, tuvae viatu vilivyotengenezwa Tanzania, tule nyama ambazo zimesindikwa Tanzania, tunywe maziwa yaliyosindikwa Tanzania, tule sausage ya kampuni zetu za Kitanzania. Maana yake ni kwamba ule mnyororo wa thamani utaongezeka, na kwa vyote vile viwanda vitajengwa vingi, ajira itakuwepo na pato la taifa pia litaongezeka. Lakini nitoe pia wito na rai kwa wadau wote walio kwenye biashara ya mifugo na mazao yake kwamba ni vyema tufate sheria, taratibu na kanuni. Leo hapa tumepeana elimu kwamba kila mmoja afanye kazi yake. Tunachoamini ni kwamba ushirikiano wetu wa wizara, TAMISEMI na wadau, naamini kwamba tutafika mbali. Maelekezo ya wizara na ndivyo sheria inavyotaka ni kwamba minada ambayo inaruhusiwa kwa ajili ya kuuza mazao kwa ajili ya kwenda nje ya nchi ni minada ile ya mipakani, inaitwa international markets. Na pale sasa mdau anaponunua ndiye anayepeleka ng'ombe nje ya nchi. Kwa hiyo ikitoka minada ya awali inakwenda minada ya upili, inakwenda minada ya mipakani. Huo mkanganyiko ni vyema watu wakauepuka. Kwa hiyo sio sahihi mtu anayetaka kuuza ng'ombe nje ya nchi anakwenda kununua kwenye mnada wa awali. Na tutasimamia sheria na tunaamini kwamba wale wote ambao wanakiuka sheria watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, bila kuonea mtu na bila kumpendelea mtu. Mimi kama mtendaji mkuu wa wizara nikiwa katibu mkuu, ndio jukumu langu kubwa kuhakikisha kwamba najua wanachohitaji wadau, lakini pia nafahamu kwamba sera zetu zinasemaje, ili kwa pamoja tuweze kuinua zaidi uchumi wetu huu wa Tanzania ambao tayari Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshatupandisha chati ya kidunia. Nchi hii ilikuwa kwenye nchi maskini, nchi ambazo ziko kwenye uchumi wa chini kabisa. Lakini sasa hivi tumeshakwenda kipato cha kati. Lengo letu tuende kipato cha kati kati, kipato cha kati juu, na ikiwezekana basi hata 2025 tuende kipato cha juu kabisa, na sekta ya mifugo iweze kuwa na mchango mkubwa sana, na tunaamini kwamba kwa pamoja hilo linawezekana.
Kikao hichi kimekuwa ni kikao cha mafanikio kwa sababu tumejadili changamoto, lakini zaidi pia tumekuwa na majibu juu ya changamoto tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye maeneo yetu kama wadau wa mifugo na uvuvi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kimekuwa ni kikao cha mafanikio kwa maana ya kujibu changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini pia kujiwekea mikakati ya kuwa na vikao na kupata majibu kutoka kwa wataalamu hasa kuanzia ngazi ya halmashauri na mikoa kwa ujumla, ili changamoto hizi ziweze kutatuliwa mapema na matokeo yake sekta nzima ya mifugo iweze kuwa na mafanikio na yale matarajio tulionayo kama wadau tuweze kuyafikia kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho mimi nitoe wito tu kwa viongozi wa serikali maeneo yote wachukue mfano huu kuja kwa wadau, kujadiliana nao changamoto zilizopo na kuzitolea majibu na ufafanuzi ili wadau waweze kufanikiwa kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya.